Fiston Kalala Mayele amewaachia uongozi wa Yanga hatima yake ya kusalia katika klabu hiyo. Hayo yamesemwa kukiwa na taharuki, huenda mchezaji huyo pia akaiaga klabu hiyo na kutumkia katika klabu nyingine kubwa barani Afrika, hasa ikitajwa ya Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs na klabu nyingine za Afrika zilizoonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram alikuwa live na kutoa msimamo wake huo kwamba uongozi wa Yanga ndio una hatima ya kumbakisha au kuondoka katika klabu hiyo.
Na siku hizi thank you inaendelea sana Tanzania, watu wanasubiria thank you, watu wanasubiria thank you ya kwangu, na nadhani ni viongozi, watu ambao wataamua na watu ambao wako vizuri ya kutoa taarifa, na mimi mwenyewe hapa niko majukumu ya kimataifa, nimemaliza na nawaza sasa kurudi kwa sababu familia yangu iko Tanzania,
Mayele yuko nchini Kongo, kumbuka, katika majukumu yake ya timu ya taifa, na ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweka picha mbalimbali zikiwa zinamuonesha akiwa uwanjani, hasa akishangilia moja ya goli muhimu alilofunga katika michuano ya Afrika inayoendelea. Kumbuka hapa pia nchini Tanzania nilikuwa na mchezo siku ya Jumapili. Sasa ameweka moja ya picha na kuandika Predator Mayele ni mmoja tu Afrika, na akuonesha baadhi ya wachezaji wenzake wakiwa wanashangilia kwa pamoja goli lake aliloshinda, hasa kwa staili yake pendwa kabisa ile ya kutetema. Miongoni mwa walioshangilia sehemu nyingine ni Inonga, mchezaji wa klabu ya Simba. Sasa nakuwekea baadhi ya picha na kile ambacho amekisema Fiston Kalala Mayele kwamba uongozi wa Yanga ndio wenye hatima yake ya kusalia katika klabu hiyo. Kumbuka hivi karibuni kumekuwa na maneno maarufu zaidi yale ya thank you, thank you ambao yamekuwa yakitumika kwa ajili ya kuwaaga wachezaji. Na klabu ya Yanga imetangaza kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi pamoja na kocha wa magolikipa pamoja na mchezaji Tuisila Kisinda. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, wasiliana na sisi katika namba ambayo unaiona hapa katika screen yako au katika email hii, na moja kwa moja tutawasiliana wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa YouTube channel ya 1news Tz au kwa kutusupport kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba hii unayoiona katika screen yako.
na siku hizi thank you inaendelea sana Tanzania, watu wanasubiria thank you, watu wanasubiria thank you ya kwangu, na nadhani ni viongozi, watu ambao wataamua na watu ambao wako vizuri ya kutoa taarifa, na mimi mwenyewe hapa niko majukumu ya kimataifa, nimemaliza na nawaza sasa kurudi kwa sababu familia yangu iko Tanzania.